Ikifika mahala haki ikanunuliwa, hiyo ni fisadi. Ikifika mahala haki ya mtu ikapunjwa, hiyo ni fisadi. Ikafika mahala mtu haki yake hajui atakwenda kuipata wapi, hiyo ni fisadi, jambo ambalo Subhanahu wa Ta'ala kupitia maelezo ya aya ameliharamisha. Annahayu yaktadhi taharima, katazo linapelekea kufanya fisadi katika ardhi ni haramu. Sasa tukisema fisadi katika ardhi, huyu bwana alikuwa anaizungumza Madian, si ndio jamani eh? Alikuwa anaizungumza ardhi ya wapi? Madian. Sasa hivi kuitafsiri Qur'ani ni ngumu. Kwa hivyo sisi maana yake tuseme kama alivyosema Shaibu, msifanye dhulma katika ardhi ya Madiana, wakati sisi tuko Tanzania tena Zanzibar. Kwa hivyo hii ardhi ilikuwa tuitafsiri ya wapi? Hapo ndiyo pagumu. Sijui unaelewa? Hapo ndiyo pagumu. Na ukizungumza wala tufsidu fil ardhi, ukizungumza kama Tanzania unaweza ukaulizwa, kwani watu wanafanya fisadi hapo? Jawabu unalipata wapi? Kwa hivyo Qur'ani inakuwa ngumu kutafsirika, ili hali Qur'ani inatuhusu sisi tuliomo darasani, inatuhusu sisi tulioko Zanzibar. Ndio Mwenyezi Mungu anayetuambia wa auful kaila wal mizan wala tabkhasu nnasa ashiyaahum. Mwenyezi Mungu anamalizia kwa kusema wala tufsidu fil ardhi. Na mimi ninarudi huko huko kwamba ardhi ya Madiana jamani, ardhi ya wapi? Madian. Wala tufsidu fil ardhi, msifanye fisadi katika ardhi, baada islahiha, baada ya kuwa Mwenyezi Mungu ameshaweka miundo mbinu yote ya kila mmoja kupata haki yake kwa kumpeleka mtume, kama sisi kutuletea mtume, akatuletea kitabu, akatuletea wanawazuoni, wakatubainishia haki ni hii, batili ni hii, halali ni hii, haramu ni hii, huyu anastahiki afanye hili, huyu anawajibika afanye hili. Hiyo ndiyo miundo mbinu aliyosema Mwenyezi Mungu baada islahiha. Kwa hivyo mtu leo akienda kinyume na mafunzo ya Qur'ani, huyo anafanya fisadi, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu ardhi alikwisha kuiwekea miundombinu ya islah. Tunakwenda pamoja. Tayib, ai la ta'malu bil maasi, msifanye maasi baada islahiha, baada ya kufanyiwa islahi dunia, bibiithati rusuli, kwa kupelekwa mitume. Dhalikum khairun lakum, mfumo huu Nabii Allah Shuaibu anawaambia watu wake, dhalikum, mfumo huo kwenu, khairun lakum, ndio wenye kheri kwenu, ndio utakaosababisha amani kwenu, ndio utakaoleta maendeleo kwenu, ndio utakaoleta upendo kwenu. In kuntum mu'minina, ikiwa munayaamini maneno yangu, basi yafuateni na mtaona matokeo yake. Mahala popote penye dhulma hakuna amani. Mahala popote penye dhulma hakuna upendo. Mahala popote haki inaponunuliwa hapawezi kuwa salama mahala hapo. Na mahala popote usipofatwa muongozo wa Allah hapawezi kuwa na salama hata kidogo, kwa sababu Mungu ametukataza tusiende kinyume na maelekezo yake, kwa sababu maelekezo yake ndiyo islahun fil ardi. Kinyume na maelekezo ya Mwenyezi Mungu ni nini? Fisad.